Imesemaje? Tafakarini vitandani mwenu na kutulia.
Enkuanata tooruati nikiraa.
Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu unamlalamikia Mungu kila siku kila siku, Mungu mbona unitendei, Mungu mbona unitendei, lakini kumbe hata wewe mwenyewe hujafikiria jinsi ya kumuita Mungu.
Kake ake eoro oilepilepaki tenkai kake itu imbirribirr eninkeno iipot Enkai.
Mama, unaweza ukatueleza jambo gani hapo kwenye hiyo somo?
Etoliki iyie tinewueji o tinewueji.
Hebu tufafanue angalau hata wengine wajifunze bwana.
Amina. Yes.
Hilo somo linatukumbusha kwamba
Ndio.
tunapopata majaribu tujaribu kukaa na kutulia, baadaye tumrejee Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo tutakapopata mafanikio.
Na kaa ukitafakari wewe katika majaribu unayepitia, nikuulize tu jambo moja mama, kwamba ulishawahi wewe kutafakari na Mungu? Kwa sababu hapo ndio kweli umejibu kama jinsi ilivyo, lakini kuna jambo hapa nikuulize wewe, katika majaribu na mapito unayepitia, ni siku gani ambalo wewe ulishawahi kurejea Mungu ukamweleza Mungu kama jinsi maandiko yanapokuambia? Sababu hapo ndipo tunapokoseaga. Ndio maana inafika mahala mtu anaamua kwenda leo mganga huyu, leo kwa bonde huyu, leo huyu, mali yake anaiteketeza vyote pasipojua ya kwamba ni nini kinachokula mali zangu. Wewe unaweza kuambia nini hawa watu kuhusiana na hilo somo tuliosoma leo tarehe 13? Bwana asifiwe. Amen. Ya siku ya Jumamosi ambalo tunaelekea kuitafuta maombi ya kufunga kabla ya kufika katikati ya mwaka hii, ili Mungu afungue milango zenu. Haleluya. Amen. Na Mungu aiondoe tatizo lote iliyokisiri ndani mwako. Mungu aondoe kila viujiza vyote. Unajua kuna mtu ambaye huenda unafanya biashara, lakini hiyo biashara haipigi hata hatua moja. Ili somo itakufundisha jinsi ya kujua maana kwa nini upigi hatua. Wengine wanapata hela lakini haubadiliki, lakini nataka tu ubadilike hapa hapa. Na leo ukienda nyumbani kwako ujue ya kwamba ninataka nini. Hii mwaka hii ni mwaka wenda ni mwaka mzuri kwangu. Sasa Mungu ananiweka wapi? Amen. Mungu ananifanyaje? Ananiweka wapi? Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuambie mama, kama wewe, kwa sababu hata na wewe huenda umepita, na hakuna mtu asiyepita majaribu jamani, hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upande wangu mimi ninasema kwamba majaribu nimeyapitia mengi sana. Huu ni mwaka wa 6.
Jamani, mwaka wa 6 mama anapita majaribu.
Na ndani ya miaka hii 6, ndani ya miaka 4, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jamani, ndani ya miaka 4 akasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Isogelee hiyo mai kabisa, hiyo Lucifer aibike huko mbinguni.
Mwijukuu ambaye ni mtoto wa Kalembe nzao ya pili. Yule mtoto nilikuwa natembea ni mtu aliyekufa. Lakini nilikuwa natembea kila hospitali kila hospitali, yule mtoto nimekuja kumponyeshea bombo.
Mtoto amekuja kuiponyeshea bombo
Kupitia maombezi ya kanisa na mtumishi akiwemo. Nilimrudisha mtoto akiwa salama. Nikaendelea kupambana na watoto wawili. Hatimaye homa aliyokuwa naugua mzao ya 4, Mungu akanisaidia ikawa imeondoka, nikabaki napambana na mtoto mmoja.
Yes.
Naye kidogo Mungu naye akatia wepesi. Hali aliyokuwa nayo mwanzoni ikabadilika. Ambapo ningesema anakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kidogo, mwingine tena ambaye ni mzao ya 4 na yeye akapata tena malaria. Nimepambana naye, namshukuru Mwenyezi Mungu, inaenda inapungua, ilivyokuwa mwanzo sio ilivyo sasa. Lakini ninaahidi kwamba Mungu atakaponijalia mwaka huu kulingana na hali nilionayo nitakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Amezunguka naye kila mahali, lakini amekuambia hivi, nimekuja kuona unafuu pale ambalo nimeigeukia Mungu pamoja na mtumishi wake.
Nikaona uwepo ya Mungu jinsi Mungu aliponisaidia. Sasa hivi yuko salama na anaendelea vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nimeshamwambia Mungu, Mungu nisaidie tu hii mwaka mpaka ifike katikati ya mwaka huu. Na mimi nasimama kabisa kusema asante Mungu kwa yale ulionisaidia. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijajua ya kwamba nataka tu nikuambie mtu wa Mungu, usije ukamsahau jambo Mungu alichotenda katikati ya maisha yako. Amen. Amen. Unajua wengine wanaenda hospitalini lakini yule mgonjwa yao harudi. Anaondoka, anarudi na nguo ya maiti.